Karibu tena katika Kipyenga cha Mwisho, tuyatazame matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na uamuzi katika baadhi ya mechi ambazo zimechezwa, matukio ambayo wakati mwingine yanaleta utata kwa watu ambao wanatazama, na yapo matukio ya kufurahisha kwelikweli. Mimi huwa napenda kuyaita matukio bora, kwa maana kwamba maamuzi ambayo yanatolewa na waamuzi kwa kufuata sheria zote 17, wanasimamia misingi ile ambayo inahitajika, na kuna wale ambao kidogo wanateleza kibinadamu, na kuna wale ambao wanateleza kwa makusudi, na wapo wale ambao wanafanya makusudi kabisa kupindisha pindisha sheria 17 za soka zinazoongoza mpira wa miguu duniani. Hapa ni mahala sahihi kabisa kwa kuweza kupitia tukio moja baada ya jingine kwa yale ambayo yanaonekana kidogo yana tabu. Darasa maalumu hili ambalo liko chini ya Osman Kazi, mwamuzi mstaafu wa FIFA ambaye niko naye hapa katika kuhakikisha kwamba anatupitisha katika sheria zote hizi 17 za soka. Wapi wamepatia, wapi wamekosea, ndio jambo ambalo nakwenda kulitazama hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho usiku huu. Mimi ni Omar Katanga, mlinda mlango Kazi. Mambo vipi mzee?
Alhamdulillah, vipi hali yako Sheikh?
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna habari zoyote mbaya, mpya, nzuri?
Habari mbaya hamna.
Hakuna, zote nzuri.
Hakuna. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba imekuwa wiki moja ya kipekee sana.
Aha.
Wiki moja ya kipekee sana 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 kwenye historia ya soka kwa hapa Tanzania.
Nitaka nijue tu hali yako kwanza, wala una haja ya kwenda mbali zaidi.
Allah. Asante bwana.
Tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa kuanza kuangalia tukio moja baada ya jingine. Naam, na sasa tunafungua sasa Kipyenga cha Mwisho. Osman Kazi, anzisha kipindi kwanza. Nikupe nafasi ya kuanzisha kipindi.
Nianzishe kipindi kwa maana ya
Puliza filimbi tuanze kazi.
sema basi hivyo.
Hiyo filimbi ya kufanyaje? Unamaliza mpira unaanza, unafanyaje?
Hiyo ya kuanzisha.
Unaanzisha.
Unaanzisha. Yeah.
Mapumziko?
Unajua Omar, nikwambie jambo moja.
Wewe twende tu, puliza kwa mapumziko kwanza tuone.
Hapana, nataka nikwambie kitu moja. Kazi ya firimbi ni kuanzisha na kusimamisha mchezo.
Sawa.
Kuanzisha na kusimamisha.
Na kusimamisha mchezo.
Kwa hiyo ikisikika firimbi, kama mpira ulikuwa umesimama utaanzishwa. Kama mpira ulikuwa unatembea utasimamishwa.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo
Ile ya kwanza uliopiga hapo umeanzisha mchezo.
na pia
Aha.
inatosha kusimamisha mchezo.
Ala.
Sio lazima iwe hii, ni kuinogesha tu kwamba bana limekwisha, jambo limeisha.
Sio lazima. Ni mbwembwelization zinaitwa.
Yeah.
Sawa, mambo vipi lakini?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulipata bahati juzi kualikwa Ikulu. Nilikuwa naangalia picha picha zako pale, nikasema Kazi ameenda peke yake, ameniacha mimi ndugu yake, imekuwa kuwaje? Hebu nisimulie kidogo tu mwaliko wako na jinsi ambavyo mlikwenda pale Ikulu kwa ajili ya kombe la dunia.
Ulianza kuniuliza hali ya wiki, vipi hali yako na kadhalika, na mimi nikaanza kukuambia kwamba wiki hii imekuwa wiki ya kipekee sana.
Mwanzoni pale
Unajua, tunapozungumzia afya ya mtu ni kutokana na mazingira unayoyaishi kwa muda huo.
uliokuwa nayo.
Omar, watu milioni 60 plus Agosti 23 kama sikosei, sensa au sio?
Naam.
Umejiandaa kuhesabiwa Pamoja na familia, pamoja na familia.
Niko vizuri, niko vizuri. Na sio tu mimi, na hata watu mtaani nimeshawahamasisha tayari.
Jambo zuri, umefanya jambo, ni jambo jema sana.
Tuhesabiwe kabisa.
Unajua, kujua idadi ya watu inachangia sana katika kupatikana kwa maendeleo yetu sisi wananchi.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja wetu akahesabiwa. Sasa nimesema watu milioni 60 roughly, sina uhakika na hiyo takwimu. Kwenye watu milioni 60 unapopata fursa unatumiwa message saa 4 za usiku ukiambiwa ya Mei 31, I mean ya Mei 30, kwamba kesho asubuhi saa 4 unahitajika Ikulu kwenye hafla ya kombe la dunia.
Aha.
Kaka, lazima upate mshtuko, lazima.
Ndio.
Mimi au naota, is it me kweli?
Kama ni mara yako ya kwanza kualikwa Ikulu, lakini lazima iwe na mshtuko.
Obviously. Yeah.
Nimekuwa na bahati ya kukutana na marais mbalimbali. Mzee Ali Hassan Mwinyi, nilishawahi kupata naye chakula cha usiku. Mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, nilibahatika kukutana naye wakati anaenda kugombea urais kwa mara ya kwanza. Nilialikwa kwenda kuchezesha mechi ya timu za wanawake, ilikuwa inachezwa kule maeneo ya nyumbani kwa Mzee Kawawa, maeneo ya Madare.
Madale kule.
Alikuwa mgeni rasmi, akaja kuwa tena mgeni rasmi kwenye mechi ambayo ilitangazwa kwamba yeye angekuwa refaria wa mechi hiyo. Mechi hiyo iliandaliwa na Global Publishers. Ilikuwa mechi kati usiku wa Matumaini, mechi ya wabunge washabiki wa Simba versus Yanga.
Usiku wa matumaini ilikuwa. Naikumbuka. Wa Simba na wa Yanga ya.
Alipuliza firimbi kisha akanikabidhi mimi firimbi. It was a golden moment kwangu mimi akiwa rais.
Wewe ukaendelea.
Nikaendelea na hiyo mechi. Kwa hiyo hii imekuwa mwendelezo mzuri sana katika historia yangu.
Una bahati nzuri sana. Hongera bwana.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniweka katika jamii yenye heshima ya kipekee kabisa.
Karibu. Heshima kipekee sana.
Kaka, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana hata mimi nimekubali kuja kufanya kipindi na wewe kwa sababu wewe ni mtu mzito, ni mtu ambaye unatazamika katika jamii. Vinginevyo angekuwa mtu nisingekuja kufanya hapa. Jambo lingine. Sawa.
Kaka, jifunza kuwa mtu wa watu.
Twende juzi sasa. Juzi ulipata hiyo nafasi kwenda katika hiyo hafla ya kombe la dunia. Nisimulie kidogo sana kama dakika moja hivi ilivyokuwa kwa faida ya watazamaji wetu ya
Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa mwenye dhamana ya michezo, alisema jambo moja ambayo kwa kweli lilinigusa mno.
michezo.
Serikali ipo kwenye mpango wa kujenga shule 56 maalum zitakuwa na vipindi vya michezo. Yes, 56 schools throughout Tanzania. Kipenzi chetu mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa na kiu ya kuona mafanikio katika sekta mbalimbali ikiwemo michezo.
Naam.
Timu yetu ya kinadada under 17,
Serengeti Girls
Serengeti Girls, wamebakiza mechi moja kuelekea India kwenye fainali za kombe la dunia kwa wanawake chini ya umri wa miaka 17.
miaka 17.
Vyote hivi vinatokana na nini? Mipango madhubuti ambayo imewekwa. Nilijaribu kufikiria sana kwamba Mheshimiwa Mchengerwa amezungumzia swala la kuwepo kwa shule za michezo. Omar, nini jukumu lako wewe kama Mtanzania katika kufanikisha jambo hili? Nini jukumu langu mimi kama Mtanzania katika kufanikisha jambo hili? Sawa ndugu yangu, tuna deni kubwa, ni lazima tusimame bega kwa bega pamoja na uongozi ili kufikia haya malengo.
Naam. Imara kwa pamoja kufanikisha malengo. Sawa sawa. Pongezi kwa serikali kusema kweli.
Sawa Sheikh?
Inaiona michezo kuwa ni wanapiga kelele watu wengi, na sisi kwenye vyombo vya habari tunazungumza michezo ni ajira, michezo ni ajira, na tunaona
Of course. Kitu kimoja, sorry, niongezee hapo. Ilipozungumzia swala la kuwa na shule za nani, shule ambazo zitakuwa zikihusishwa na vipindi vya michezo ndani yake, ni vyema tukatengeneza waamuzi kule mashuleni.
za michezo na michezo Ili taaluma hii ya uamuzi ianzie huko mpaka wanapokuja
Ianzie mashuleni, primary, secondary, yani wanakuja wakikomaa. Naamini kabisa tutabahatika kuwaona kina Ramadhan Kayoko, kina Herisasi, wengine kibao, bila kusahau wakina Osman Kazi na Omar Abdulkadir pia.
sawa sawa, wengine hao wanaibuka. Sasa kipindi hiki ni maalum. Kipindi hiki sasa kipindi hiki leo ni maalum kwa hao waamuzi watarajiwa ambao wanakuja. Nafasi nzuri sana kwao kujifunza baadhi ya matukio haya, na hata baadaye wakikabidhiwa hizo beji zao hizo, kama jamani kachezeshe mechi, basi wajue kuna baadhi ya matukio hawataki kuyafanya kwa mujibu wa sheria inakataza.
Of course, of course, of course. Exactly.
Kwa hiyo lazima, naamini watakuwa na peni na karatasi, watakuwa wako macho sasa hivi wanaangalia ili kujifunza. Twende na tukio, tuanze moja kwa moja.
Tuanze? Haya bwana.
Haya, tukio letu la kwanza, mechi ya Polisi Tanzania,
Na naomba tuanze na NBC Premier League.
NBC Premier League. Polisi Tanzania Dhidi ya Biashara United.
Penalty sio penalty?
Rudia, macho huwezi kuangalia mara moja tu.
Haya.
Aha.
Leo bana, mimi nitaendesha kipindi kwa kukuuliza maswali mengi sana Omar Katanga Mwalibwa.
Naam. Na mimi nitayajibu kwa majibu mengi sana vile vile.
Penalty sio penalty?
Kwa macho yangu ni penalty. Kwa kitendo hicho.
Halafu kwa kitendo hichi.
Kwa kitendo hicho cha kukwatuliwa hapo.
Aha.
Maana ni mtu wa mwisho.
Aha.
Na golikipa hajacheza mpira, akacheza mguu wake.
Obviously. Daniel Gore amecheza mguu wa mshambuliaji wa Polisi Tanzania. Haina shaka hiyo.
Naam.
Inageuka vipi hii kuwa offside?
Hapo sasa.
Mwamuzi, naomba mtizame. Naomba mtizame vizuri mwamuzi. Hapa, angalia hapa. Amesha point penalty, alafu anarudi nyuma, ananyanyua mkono juu. Ina maana baada ya kuamuru kwamba penalty, anatizama kulia kwake ambapo yuko msaidizi, mwamuzi msaidizi namba 2, anaona bendera yake ipo juu.
Namba 2, naam.
Sasa hebu nisaidie hapa Mwalibwa, offside hapa iko wapi? Huyu ametoka nyuma kabisa huku.
Ndio.
Kampita beki kaenda. Hii offside imetoka wapi?
Hapo ndo kwenye mashaka. Kwa sababu tayari mwamuzi wa kati ameshafunika.
Aha.
Kwamba lipigwe tuta hapa.
Yes.
Anageuka kulia, anaangalia, anaona kibendera kinapepea juu kwamba mzee, ngoja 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 ngoja. Kuna offside hapo.
Pale kuna ameotea.
Na yeye Na tunaambiwa, si ndio mnatuambia nyinyi waamuzi kwamba offside ni mali ya washika vibendera.
Sawa.
Si ndio?
Unaitizama ishara inayotolewa na mwamuzi msaidizi?
Naiona.
Unaiona hiyo bendera jinsi ilivyonyanyuliwa?
Ndio.
Bendera ina sign tatu za offside.
Sawa.
Ikiwa offside iko karibu na mwamuzi msaidizi, ile bendera inakuwa hapa chini.
Aha.
Chini hapa. Yaani kwamba ni karibu na mwamuzi msaidizi alipo. Sawa.
Yaani yeye anayenyoosha yule.
Yes. Mwamuzi msaidizi.
Anayenyoosha kwa Ndio.
Sawa? Akinyosha hivi ina maana ni katikati ya uwanja.
Aha.
Hapa ni katikati ya uwanja.
Ya uwanja.
Akifanya hivi, akinyanyua mkono kwenda juu, ina maana ni mwisho wa uwanja upande wa pili wa touchline kule.
kule Ndio mwamba kazidia kule.
Sasa ukiona hii bendera amenyanyua kumhukumu mtu ambaye yuko kule Sasa kule, ngoja tumtizame nani alikuwa kule.
yuko kule, upande wa pili. Sawa.
Sawa Sheikh.
Mpira unatoka mguuni hapo.
Unaona hapa mpira unavyopigwa unakuja wapi? Unakuja huku mwisho wa uwanja. Sasa mwisho wa uwanja, huyu aliyeupokea mpira, huyu aliyeupokea mpira, huyu ndiye aliyekamatwa offside, Na sio huyu aliyeenda kuchezewa foul ndani ya penalty area.
aliyeonekana Offside. Ala.
Huyu ndiye aliyehukumiwa offside, sio aliyeenda kuchezewa foul ndani ya penalty area.
offside,
Sasa kwa nini mwamuzi anaamuru penalty alafu anabadilisha maamuzi yake? Kabadilisha yeye au kamelazimishwa kubadilisha na msaidizi wake?
Kabadilishiwa. Aliyebadilisha ni msaidizi wake.
Aliyemlazimisha mwamuzi kubadilisha maamuzi yale aliyoyatoa ya kusema penalty, weka penalty.
Kwamba maamuzi yako. Penalty.
Sasa mwalimu anikuulize swali moja Sheikh. Nyie si mnasemaga kwamba maamuzi ya mwamuzi ni ya mwisho? Inakuwaje mwamuzi msaidizi anabadilisha maamuzi ya mwamuzi msaidizi? How come?
Wakati hayo yanazungumzwa kwamba mwamuzi ndiye mtu wa mwisho,
Mwamuzi wa mwisho Yes.
ni wa mwisho. Yanaongezewa maneno mengine kusema kwamba offside zote ni mali ya waamuzi wasaidizi washika vibendera.
Yes. Kwa hiyo tukatae kusema mwamuzi ndio mwamuzi wa mwisho.
Kwenye tukio la offside, mwamuzi wa mwisho ni mshika kibendera.
Ndivyo ambavyo yanazungumzwa namna hiyo. Labda wewe unihakikishie ni kweli si kweli?
Sio kwenye maamuzi ya offside peke yake. Ipo hivi. Mwamuzi ni mthibitisho wa mwisho, sio mwamuzi wa mwisho. Yaani yeye anathibitisha maamuzi ya mwisho. Sasa hayo maamuzi yanatolewa na nani? Anaweza akatoa yeye, anaweza akatoa msaidizi wake.
Msaidizi wake.
Kwa mfano, mpira huu hapa, wewe beki, mimi forward.
Aha. Aha.
Sawa eh? Mpira umedunda hapa, mimi nikachukua hivi naenda kufunga goli. Mwamuzi yuko upande wa kushoto kwako.
Upande mwingine. Aha.
Sawa? Hii tukio la mimi kuchukua mpira kwa mkono hapa,
Haoni hapa.
Hapa. Huyu mwamuzi msaidizi ndiye atakayeona.
Anaona ndio.
Sawa? Mimi nimefanyikiwa, nimeenda paka golini. Nimeenda, nimefunga goli. Sawa? Mwamuzi atapuliza filimbi aseme twende katikati. Wakati anageuka kusema twende katikati, anaona bendera ya msaidizi wake ipo juu.
Ya msaidizi wake iko juu nao. Aha.
Nachotaka kukueleza ni kwamba sio katika masuala ya offside peke yake, hata kwenye uvunjifu wowote wa sheria ambayo mwamuzi hajaona, kwa sababu sheria namba 6 inayozungumzia the other match officials, the other match officials, amepewa mamlaka mwamuzi msaidizi kumsaidia mwamuzi wake kwa tukio lolote ambayo mwamuzi hajaona.
Aha.
Kwa hiyo hii ya kuondoka na mpira hapa, mwamuzi huku hajaona, msaidizi ameona, atanyanyua kibendera
Hakuona, lakini msaidizi wake ameona, na yeye atathibitisha
na atamwambia kwamba bana, yule alichukua mpira kwa mkono.
kwa mkono
So mwamuzi, naomba ifahamike, ni mthibitisho wa mwisho, ndiye anayethibitisha kwamba hii ipo sawa au hii haipo sawa.
wa mwisho
Lakini maamuzi anaweza akatoa yeye au akatoa wasaidizi wake.
ama wasaidizi wake. Turudi kwenye muktadha.
Sasa hii hapa ndio maana unaona referee aliamuru iwekwe penalty, lakini baada ya kuona bendera ya assistant referee namba 2 ilikuwa juu, anabadilisha maamuzi, na nimefurahi kuona anamuonyesha ishara ya dole gumba kwamba bana, nimekuona, asante.
Kama nimekuona ala
Kaka. This is called cooperation, ndio ushirikiano wa waamuzi.
wa waamuzi uwanjani. Je, ni kweli alikuwa offside?
Kwa uzoefu sasa niongee, kwa sababu engo tuliyokuwa nayo haithibitishi kwamba lazima tuone wakati mpira unapigwa na anayeenda kuupokea, wote wawili wanatakiwa kuonekana kwenye engo moja.
Haijathibitisha. Pigwa na Naam.
Kwa hapa, kwa bahati mbaya, sio rahisi kupata engo ya namna hiyo, lakini ukija kuangalia hapa unaona kabisa kwamba
Mchezaji yuko mbele huyo.
huyu mchezaji yuko mbele ya Mangalo kama sikatai, kama sijakosea, lakini naweza nikapata doubt kwa kumuona kuna defender mwingine yuko hapa, lakini ndio maana siwezi kuthibitisha because hii ni wakati mpira tayari upo unakaribia kushuka.
Mwingine kama ni offside ama sio offside.
Sawa, tunatakiwa kuona pale mpira unapotoka.
Unatua vipi pale kwa mtu?
Yes, yeah.
Kwa hiyo hatujathibitisha hii kama ni offside ama sio offside, lakini kitendo kilichofanyika
Lakini nathibitisha kwamba aliyehukumiwa offside
sio aliyekwatuliwa, ni huyu wa pembeni
hapana, ni huyu aliyetoa pass kuelekea kwenye penalty area ya Biashara,
aliyepokea. Kwa maana hiyo hapo tunasema pongezi kwa waamuzi kwa ushirikiano wao hapa.
obviously. Ila ningependezeshwa zaidi, kuna kitu kimoja tunafundishwa, kila mpira unapoenda hatua moja mbele, mwamuzi kabla hujaanza kuufuata ule mpira lazima uangalie kwa msaidizi wako.
Yeye anasemaje?
Vipi, anabariki twende au kuna maamuzi mengine ameshatoa haswa.
Tuendelee.
Hapo ndipo tunapokuja kuhukumu offside.
Sawa sawa.
Sasa hii kama ingekuwa dakika ya 89 alafu ni goli la kusawazisha la Biashara, Sheikh, topic ingekuwa tofauti.
Tuko vizuri. Kabisa.
Au sivyo?
Na watu naona wangefurahi sana Biashara
Sawa kaka.
na majirani zao.
Haya. Atupele Green yupo Biashara, au sivyo?
Naam.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wamewika sana kwenye soka ya Tanzania.
Atupele Green.
Sawa. Hapa jezi namba 3, is it a penalty?
Ngoja tujiridhishe kabla tujawa wathibitishaji wa mwisho.
Anawekewa pasi, anakwenda vizuri kabisa Atupele Green, anakuja Biashara.
Piga ndoo, anaingia kwenye 18, sindikiza na kichwa.
Hapana, kwangu mimi sioni.
Kwangu mimi ni penalty.
Kwa nini?
Ya ndio.
Kugusana ni sehemu ya mchezo. It is Biashara versus Police.
Hawakugusana katika hali ya kawaida, lakini
Sawa.
amemsukuma.
Okay. Hapana.
Ndio.
Amemgusa. Hajamsukuma nani?
Mwangalie anavyojiandaa, mwangalie anavyojiandaa kwenda kumsukuma mwenzake.
Sawa.
Mwangalie anavyojitayarisha.
Sawa. Sawa.
Anapampu nguvu ile. Mwangalie huyo.
Okay, umesema ana pump nguvu.
Ndio.
Sawa. Hapa ndio tunapata uhalisia wa tukio lenyewe. Umeona sehemu ambayo huyo defender anapotoka kwenda kumfuata Atupele Green, lazima ataenda kwa spidi kubwa.
Naam.
Sawa. Halafu at least ningeona mimi nikiwa kama mwamuzi wa huu mchezo nikaona something like this hii. Sawa. Impact ya sio mkono wangu umefika mwilini mwako, alafu wewe kwa sababu uko ndani ya penalty area ukajilegeza ukaenda chini. Wote tunamjua. Nisikilize Omar, nachotaka kukuelewesha, not every touch, sio kila mgusano inakuwa ni foul.
Nakusikiliza, nakusikiliza. Inaadhibiwa.
Kunatakiwa kuwapo na impact. Impact hapa ilitakiwa kuwepo na nguvu ya ziada ambayo Atupele Green ametumiwa kudondoka chini, imemdondosha chini. Either amemtegea, hakuna tukio la kumtegea hapa, lakini kilichopo dhahiri ni kwamba mkono wa
Na ameupampu, lakini uangalie kwa makini sana, ameupampu mkono kwa manake amekusudia kumtoa katika njia.
twende,
Mwangalie anavyokuja, amekusudia kumtoa katika njia.
no, no, no.
Mimi ningepuliza
Hapana, ungekuwa umekosea.
hapana.
Kwa nini Omar, lazima uelewe kitu moja. Dakika 15 za kwanza tunasoma hulka ya kila mchezaji. Hapa wanacheza timu ya Polisi Tanzania dhidi ya Biashara
United.
United ya Mara.
Mara
Sawa. Referee anapopata appointment ya hiyo mechi, kitu cha kwanza anatizama lineup ya wasaidizi wake. Anaanza kuwaelewa, wasaidizi wangu mimi ni fulani na fulani na fulani kwenye mechi hii. Omar Katanga anapenda nini? Omar Katanga atafikiria Osman Kazi anapenda nini? Tunaenda kuunite vipi? Kwa sababu sio kwamba hawa wanatoka eneo moja.
eneo moja.
Mmoja utakuta ametoka Mtwara, mwingine katoka Songea, mwingine sawa.
Mwingine Tanga huko, sijui wapi ya.
Kila mmoja ana hulka yake yake vyake vyake, au sivyo? Kwa hiyo kwanza tutasomana waamuzi wa hiyo mechi, tuna tabia zipi? How are we going to unite kumaliza jukumu la watu vizuri?
Sawa.
Sawa. Hiyo ni jambo la kwanza ambao waamuzi wanashauriwa wawe wanafanya. Ya pili, tunaenda kuchezesha timu zipi kwenye position hizi, timu ziko nafasi gani? Polisi hayupo 100% sure ya kubaki NBC Premier League, though yuko nafasi za katikati. Biashara yuko kwenye danger zone kabisa kule chini.
Miguuni kule.
So Tunategemea kabisa kwamba Biashara watataka kufanya jambo lolote lile, hata ya kumconvince mwamuzi sehemu hakuna foul, wakafanya kitendo cha kuweza kumshawishi mwamuzi kwamba bana, hapa sisi tunastahili kupata goli au tunastahili kupata penalty au kufanya kitu kama hicho. Sio kwa nia mbaya, ni katika njia ya ushindani. And this is all about football. Hiyo ndio mpira wa miguu jinsi ulivyo. So tukio la Atupele Green. Atupele Green nature yake ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji mwenye kutumia nguvu.
Ndio.
Tunamjua. Ana tofauti gani na kina Ditra Mchimbi, wakina Waziri Junior? Ni yani ni wanaendana fulani. Sasa push atakayo pigwa Atupele Green mpaka aende chini ni kitu yani lazima yani ionekane kwamba hajatumia nguvu ya namna hiyo.
Lazima pushi uipampu kama alivyofanya huyu.
This is in football, this is a very slight touch. Unasikia?
Atupele Green anatumia nguvu sana katika uchezaji wake, na hata ukiangalia mwili wake yuko shupavu.
Of course.
Ili umpeperushe hapa ili apepee hapo, utamgusa kidogo hivi.
Of course. Lazima umpe, lakini kwa sababu ni mchezaji wa Biashara, they want a penalty kick.
Lazima utampiga hivi, si ndio?
Hata ukimgusa kidogo ataenda chini. Umenielewa Sheikh?
Sawa.
Yani hii ni kitu ambacho ni ujanja ambao tunaona wachezaji kujitupa ndani ya penalty box ni jambo la kawaida.
Sawa. Mimi nakubaliana na elimu yako, lakini kwa mimi kama ningekuwa ndio mwamuzi wa hii mechi ningefunika.
Uongo kaka? Ungekuwa umekosea kutoa penalty.
Ngoja tupate kwanza mapumziko kidogo bwana, utarejea tena.
Ndio nasema.
Wala usio na haraka sana.
Naomba nimalize hii tukio moja.
Moja.
Moja tu. Moja tu.
Twende kazi.
Sawa.
Drop ball.
Tena hii no, unasikia?
Yaani
Nusu hii ya sasa hivi naomba twende dakika 35. Hii twende dakika 35 alafu tutamalizia.
nyingine tutamalizia. Kwa hiyo tumalizie tukio hili kwanza. Mechi hiyo ya Polisi Tanzania na Biashara United. Drop ball.
Nataka kuniambia hapa kuna kosa kubwa sana imefanyika.
Sawa. Na mimi macho yangu yanaona.
Omar Katanga, naomba uniambie kosa lililofanyika ni lipi?
Sawa.
Daniel Gore anasema mpira hauna upepo. Sawa? Referee anaenda kutizama kweli mpira hauna upepo. Anapima, referee anasema mbona hiyo kawaida. Anapewa captain, captain anamrudishia goalkeeper wake, goalkeeper anaanzisha mchezo. Hapa kuna kosa imefanyika. Nisaidie, kuna kosa gani hapa? Jamani, mwalimu, kazi unayo leo hapa.
Oh, bwana ujambo.
Hapa kuna kosa kubwa imefanyika.
Ndio la kisheria au la kiutaratibu wa mchezo.
Yes. Yes.
Ndio.
Kuna kosa gani hapa?
Kosa nitakuonesha liko wazi alafu. Abdulmajid Mangalo yule wa Biashara United
Ehe. Ehe.
kapewa mpira na mwamuzi.
Ehe.
Alafu Mangalo ndo akauanzisha ule mpira. Kitu ambacho sio kazi yake. Sio kazi yake.
Yani Abdulmajid Mangalo ndiye amerestart play kwamba goalkeeper wangu haya daka, wakati kazi ya kuanzisha ule mchezo ni wa mwamuzi.
Mangalo aliye naam. Twende kazi, naye akadaka akaendelea. Ni mwamuzi.
Kwa sababu gani? Daniel Gore alipokuwa amedaka mpira, sawa, mpira uko mchezoni. Kwa nini upo mchezoni? Anatakiwa kumiliki huo mpira mkononi mwake kwa muda usiozidi sekunde 6, sawa.
Sekunde 6.
Yeye anamwomba mwamuzi, bana, mpira haupo sawa.
Kwamba hauna upepo.
Mwamuzi anakuja kuangalia. Akishaona kwamba mpira, kwa sababu aliusimamisha yeye mwamuzi huo mchezo, anatakiwa auanzishe yeye, sio ampe captain amwanzishie goalkeeper wake. Hii ni kosa moja kubwa sana Sheikh.
Afu nadhani mwamuzi alijisahau.
Alijisahau, actually alijisahau.
Alijisahau. Sasa hii tunasema bahati mbaya hii.
Inatokea.
Naam, bahati mbaya.
Kaka, naanza.
Naam. Tunaendelea tena?
Naomba nimalize hizi mbili.
Hapana, ngoja tuende mapumziko kwanza, tutarejea tena. Usiwe na wasiwasi. Naam, mtazamaji, ni kipyenga cha mwisho na Osman Kazi, mimi ni Omar Katanga. Tunapata mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuendelea na matukio kadha ambayo yamebaki.
Haya, tunarejea tena kuangalia sasa matukio mengine ndani ya kipyenga cha mwisho. Bado uko nami Omar Katanga na mwenzangu Osman Kazi, mwamuzi mstaafu wa FIFA, ambaye tunapitia tukio moja baada ya jingine, ili mradi tu upate elimu ya kutosha na ufahamu matukio yale ambayo yamejitokeza kwa waamuzi, nini kilisababisha na nini mwamuzi alikuwa anakiwaza kabla ya kupuliza filimbi ama kuacha kupuliza filimbi. Tumerejea tena Osman Kazi, na safari hii ameniwekea mechi inanitisha hii. Hii mechi ni big match.
Omar, naomba kabla hujaendelea, naomba mimi niseme maneno machache.
Mechi ya watani wa jadi.
Sekta ya urefari Tanzania sasa hivi imebadilika mno mno. Miaka miwili iliyopita au mwaka mmoja na nusu uliopita, tulipokuwa tukijadili tukiichambua mechi ya Simba na Yanga, umekosa kabisa ni matukio 6 hadi 7.
Hapo umekosa kosa.
Hapo ndo umekosa kabisa, 6 hivi vimejazana.
Vinginevyo matukio lukuki.
But Azam Sports Federation Cup semifinal 2022, NBC Premier League round 2,
Ya kwanza na ya pili.
NBC Premier League round 1 na Ngao ya Jamii,
Mechi nne hizo.
mechi 4. Kwanza kuna kitu nimekigundua hivi, una habari kwenye mechi hizi 4 dakika 360 Simba hawajapata goli dhidi ya Yanga. Yes. Ngao ya Jamii 1-0, Yanga anashinda.
Ndio.
Mechi 2 za ligi zote bila bila. Azam Sports Federation Cup 1-0.
Kafungwa yeye Simba goli moja.
Yanga kapata magoli 2, Simba hajapata goli hata moja.
Simba hajapata goli lolote. Naam.
Sawa. Halafu hii maana yangu ya kusema hivi ni tension ya hiyo mechi inavyokuwa kubwa. Lakini waamuzi kaka, niwape credit.
Wanamudu.
Uwezo wa waamuzi wa Kitanzania hivi sasa kaka,
Superb.
kuna kosa za kibinadamu zinatokea za kawaida kaka, hata mimi na makosa nimekubishia sana ile kutoa penalty kwa Atu Pellegrini.
Za kawaida tuseme. Au makosa yapo ndio yanatokea.
Wewe umeng'ang'ania. Mmoja wetu yupo sahihi, mmoja hayupo sahihi.
Ambaye ni mimi niko sahihi.
Though mimi nipo sahihi. Na ukibisha Mwalibwa naanza kuchukua hatua.
Mimi niko sahihi zaidi. Sasa hapo unanitisha.
Bisha sasa. Ndio maana umeona?
Aha.
Sasa baada ya hii mechi, mimi si unajua kawaida yangu, lazima niende kwenye vigahawa kwenda kusikia watu wanasemaje na nini, mwamuzi vipi, then nakuja mimi nawaletea majibu yao.
Wanazungumza nini? Aha.
Hii mechi bwana, ilisemekana Makambo move, tuanze moja kwa moja. Hii hapa bwana Makambo alipiga kichwa ambayo mpira ulitoka sentimita chache kutoka lango la Simba, but alikuwa ameotea kabisa.
Nje.
Nikafikiria move gani hiyo? Kuja kutizama kumbe ndo move hii hapa. Sawa. Fiston Mayele, mchezaji ambaye ameshindwa kutetema kwenye mechi 3 za mwisho dhidi ya Simba. Ameshindwa kutetema, au sivyo?
Anatetema, lakini huwa anatetema mazoezini
Unasikia? Ndiye alikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
ya kuotea.
Hii hapa. Yeye obviously yupo kwenye nafasi ya kuotea. Lakini je, amenufaika vipi kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo? Kauona mpira umeenda juu, yeye kabaki chini. Kageuka nyuma, anamwona Heritier Makambo
Anaruka pale.
anaupiga mpira nje. Heritier Makambo was not offside. Ametoka nyuma kabisa, ameenda mwenyewe tu, amekosa target, kaupiga mpira nje. Sawa Sheikh? So hapa nathibitisha there was no offside.
Offside.
Though there was a player in an offside position. Alikuwepo mchezaji kwenye nafasi ya kuotea, but hahukumiwi mchezaji kwa kuwepo tu kwenye nafasi ya kuotea. Hahukumiwi. Au sio? Si sheria namba 11 inasema bwana.
Dhamira yake, mpira unakuja hivi.
Yes.
Dhamira yake
Ameinterfere Ameinterfere with play?
Haja interfere, lakini hajapata advantage yoyote.
Amegain advantage? Hatumhukumu Sheikh. He did not gain advantage by being in that position. He did not interfere with play. He did not interfere with opponent. Why do we penalize him?
Hakustahili.
Yes.
Hakustahili kuhukumiwa kwa sababu
Na sheria namba 11 ya IFAB, International Football Association Board, kila siku tunaimba tunasema kipengele cha kwanza kwenye sheria namba 11 imestate very clearly, it is not an offense to be in an offside position. Si kosa kuwepo kwenye eneo la kuotea, sio kosa.
kuwepo katika eneo la kuotea sio kosa.
Ni pale utakaponufaika ndio tutakuhukumu.
Umeinterfere mchezo, umemsumbua sijui nini, yani utakuja kuhukumiwa kwa sababu hiyo, lakini kuwepo tu pale sio kosa.
Yes. Sio kosa.
Sawa.
So this was not an offside.
Offside.
Sasa bwana, tuanze kumtizama Dr. Aucho. Sawa?
Ndio?
Si, aliweza kutibu siku hiyo?
Sina hakika kwa sababu mimi sio mtathmini wake. Aha. Hiyo tiba ya kwanza katoa na mgonjwa anaonekana kabisa pale tiba imemuingia.
Foul sio foul?
Pa, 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 pa.
Pa, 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 nini? Hapa kuna bendi bwana.
Twende.
Nani anakwenda na mpira?
Enoki
Aucho amefanyikiwa kwa namna yote kugusa mpira?
hakufanikiwa kwa namna yoyote, hata kwa bahati mbaya hakufanikiwa.
Sawa. Moja, foul moja ambayo Ahmed Arajiga alishindwa kuhukumu vizuri.
Na ni ya wazi.
It was supposed to go with a yellow card to Aucho.
Ndio. Ala.
Yes. Because intention yake alishaona ameshapoteza control ya kuweza kumdhibiti Inonga.
Inonga.
Anaamua kucheza foul ili mradi Inonga asiweze kwenda mbele.
Kuendelea na shughuli zake.
It means it was a deliberate foul. Deliberate foul inaenda kwenye category ya reckless fouls. Foul ambayo umekusudia kucheza. Sawa, umehatarisha usalama wa mwenzako.
Mwenzako hayo.
Yellow card. Sawa Sheikh.
Follow ya wazi kabisa. Mimi sina wasiwasi nayo.
Hii Arajiga alitakiwa kumwonyesha Aucho.
Aucho.
Yes.
Dokta kwa tiba aliyotoa.
Dokta hapa alifeli.
Yeye alifaulu kwa sababu alitoa tiba.
Alifeli kwa sababu gani? Akifanya kitendo hichi kwenye mechi kati ya Yanga na timu ya nje ataicost team. Atazoea kwamba this is not a foul. Atafanya kule alafu ataishia kuja kufanya no refa, no, no, no refa, no.
Kwamba sio kweli. Unanionea.
Hapana.
Sawa.
Sawa bwana. So this was supposed to be a foul ambayo haikutolewa kadi.
Tuko vizuri hapo.
Kibwana Shomari. Nilicheka sana wakati Arajiga anamwonyesha hii kadi ya njano. Naomba Katanga, njoo, njoo simama.
Nisimame katika eneo hili ili nione vizuri.
Njoo simama kwenye nafasi ya mwamuzi. Naomba uone mdomo wa Kibwana Shomari unasema, unatoa maneno gani? Umeona? Umeweza kumsoma alichokisema?
Nimemsoma ndio.
Amesemaje?
Mimi si bingwa wa alama.
Amesemaje?
Hasa kosa la kwanza.
Faul ya kwanza.
Faulu ya kwanza, ya kwanza.
Faul ya kwanza. Refa, faul ya kwanza.
Kwanza unanihukumu.
Sheikh, ikisha kuwa umeamua kumvuta mtu. Sisi tunataka magoli bwana. Wewe unamvuta mtu asiende kupata goli? Nilipenda sana hii reaction. Sana. Yaani na natamani hii ni post hata kwenye page yangu ya Osman Kazi Instagram.
Anauliza ya kwanza.
Ya kwanza. Unaona? Ya kwanza. Angalia hapa. Refa ya kwanza. Ya kwanza.
Unataka ucheze ngapi kwanza ndio uadhibiwe Kibwana?
Alafu hii clip ingekuwa ndefu kidogo, nikamwona na Mwamnyeto naye ameenda kumtetea pale.
Moja tu
Ndio hivyo tena. Kwa hiyo yalikuwa maamuzi sahihi kutoa kadi ya njano kwa sababu alicheza foul kwa makusudi ya kumzuia Kibu Denis kwenda.
ya kumvuta na shughuli zake.
By the way, Mwalibwa, tuwatakie afya njema wachezaji wote wawili hawa, Kibwana Shomari pamoja Kibu Dennis kwa injury waliopata, lakini nilipenda sana kuona zile picha wako pamoja, wamekumbatiana, wanafarijiana.
Na Kibu.
This is football, this is sportsman spirit, kwamba bana ilitokea ajali tukiwa kila mmoja anaitetea timu yake.
Ala, of course, yeah. Hongereni sana Kibwana Shomari na Kibu Dennis.
Okay. Sasa Tadeo na Sure Boy haiwezi kuwa shughuli pevu.
Hai ndogo.
Haiwezi kuwa shughuli dogo. Haiwezi kuwa lazima iwe shughuli pevu.
Pevu, naam.
Sawa?
Aha.
Tizama hii. Hapo. Sasa nataka uangalie reaction ya Kanute anavyomfanyia uamuzi. Tadeo naye anaenda refa, mimi sija nani. Kanute anaondoka ame kaka, kuna kosa, kuna doubt gani kwenye faul hii hapa? Kuna doubt gani kwenye faul hii?
Iweke taratibu ili tuangalie kwa kuthibitisha.
Nakuletea very clear foul.
Kwa kuthibitisha.
Mpira anao Sure Boy, Tadeo amemtegea very clearly.
Amembugudhi
Ahmed Arajiga yuko pale pale nyuma, eh?
pale pale, anaona na akasimamisha mchezo.
Maamuzi sahihi, lakini ningependezeshwa angemwita Kanute, akamwita na Tadeo, akaambia nimeona kwa macho ya, yani awaonyeshe wale authority, kwa sababu wao walikuwa wanapinga, ataka kuonyesha nimeona kwa macho yangu, hapa tunaenda huku tena, ukirudia
Maamuzi sahihi ndio, hayana doubt. Macho yangu nakupa kadi
takuonyesha kadi, nimeona. Yani unamwonyesha mchezaji you are sure of what you
kwamba wewe una mamlaka kilichotokea.
sawa, of what you judged.
Wasikuchukulie poa poa tu.
Ase, wasikuone mpole mpole fulani.
Sahihi.
Sawa Sheikh, ningependa
Huwa naona wakati mwingine Kayoko anatoaga macho kabisa hivi. Wewe.
ndio maana Kayoko huwa hawamsogelei.
Anachimba mkwara na macho.
Sasa ndugu yangu,
Aha.
tuna dakika ngapi?
Tuna dakika za kutosha tu. Twende taratibu. Sio taratibu sana lakini taratibu ya kukimbia.
Kaka angalia, mimi ukiniambia taratibu,
Wewe twende. Nitakwambia dakika ngapi zimebaki, nitakwambia. Nitakwambia.
haya. Penalty sio penalty. Hii penalty sio penalty. Mwalibwa, labda engo uliokaa wewe unaweza usione.
Ngoja nisogee huku, ngoja nisogee hapa.
Niingie kwenye engo yangu mimi.
Ngoja nisogee hapa.
Jamani, namwachia Katanga kidogo hapa aamue yeye.
Yaniki huyo bwana.
Yannick Bangala, Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Penalty sio penalty?
Anamwambia mzee unaenda wapi wewe, tulia hapa.
Huyo.
Ni penalty.
Naam?
Kwangu mimi ni penalty.
Penalty.
Kwa mimi naona ilikuwa ni penalty. Inastahili kuwa penalty. Kwa sababu zile zile za wazi tu.
Zipi?
Mchezaji wa mwisho ana mpira, yuko ndani ya 18.
Aha. Ndio.
Yannick Bangala badala ya kucheza mpira akacheza mwili wake.
Kaka, Yannick Bangala badala ya kucheza mpira akacheza
Kacheza mwili wa Kibu Dennis.
Hapana kaka, naomba urudi hapa sasa.
Mimi sikuona kama ameugusa mpira.
Rudi hapa sasa. Rudi hapa.
Haya.
Rudi hapa.
Haya.
Kaka, mimi sikupeleke mbali hata kidogo.
Sawa, twende twende.
Hata mbali. Sikupeleke mbali hata kidogo. Naomba uniambie nani anayeucheza huu mpira? Nani kaucheza huu mpira? Nani kaucheza huu mpira?
Tararara. Tararara. Nimekaa engo nzuri sana kuitazama.
Eh?
Mpira umepigwa na Yannick Bangala. Kwa hiyo sio penalty. Nafuta kauli yangu. Kwa mimi sio penalty.
Jamani, eh?
Iko wazi.
Jamani, tunapowalaumu waamuzi kwamba mwamuzi pale kabebwa, Ndugu yangu hapa kapewa engo 4 akaamua penalty.
Iko wazi hapa. Hii ya mwisho nimeamua sio penalty.
Baada ya kuja kwenye VAR, baada ya kuja kwenye VAR ya Bongo ukathibitisha kwamba it is not, umebadilisha direction.
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Nikaona kabisa na hata mpira wenyewe umepoteza mwelekeo kwa direction naam.
Sawa.
Ameucheza mpira clear kabisa, Bangala ameucheza mpira. Sasa kilichofuata huko nyuma ni miili kugongana tu, lakini ameucheza mpira nani, bonge moja la save hili.
Bonge la save.
Kabisa, kabisa.
Naweza nikasema kwenye mechi hii inaweza ikawa ndio save namba 1, kwa sababu kwa vyovyote Kibu Dennis alikuwa anafunga goli hapa.
Alikuwa anafunga. Kabisa, kabisa.
Alikuwa anaondoa ule ukame wa dakika 360 hapa, lakini
Bonge moja la save kwa Yannick Bangala.
mimi naweza nikaita this was the save of the match. Yeah, naweza nikasema hivyo. Though ingekuwa tuko kwenye uchambuzi wa dakika 90 ile ya Jumatatu, mi kuna vitu zaidi ningeweza kusema, lakini havihusiani na sheria za soka.
Na sawa.
Ile inahusiana na formation. Lakini kwa hapa mimi naishia kusema kwamba this was, kwangu mimi, this was the save of the day.
Napanda gari lako.
Asante, karibu.
Haya.
Mtego wa mwisho. Mtego wa mwisho kwa Omar Katanga leo.
Na nitautegua. Eritrea Makambo. Icheze tena. Si unajua napenda kujiridhisha mimi. Niulize swali.
Penalty sio penalty?
Sio penalty.
Fikiria vizuri.
Na nimefikiria na nimeona.
Fikiria vizuri. Penalty sio penalty?
Mimi sio penalty.
Una uhakika?
Ndio.
Omar, are you sure?
Kabisa ya.
No penalty.
Sio penalty. Ni fair challenge.
Nani karuka miguu miwili?
Ameruka mguu miwili kwa ajili ya kwenda kublock ule mpira.
Hajahatarisha usalama wa Makambo.
Hakuhatarisha kwa sababu Makambo mwenyewe alikuwa anapiga chenga. Sawa. Wakaja wakagongana pale. Mimi kwangu ni fair challenge. Hamna penalty. Kwa mimi.
Kipenga cha mwisho kina faida kubwa sana.
Kwa mimi no penalty.
Kaka,
Unipe wewe kitaalamu sasa.
what is a foul? Labda tuanze kuongea hivyo. Foul ni kitu gani? Ni kitendo cha kujinufaisha kucheza mpira kwa njia ambayo sio halali. Sawa? Ukiangalia hapa vizuri, Heritier Makambo alikuwa pembeni. Rundo la wachezaji defenders wa Simba walikuwa katikati.
Inonga.
Inonga Baka anawahi kwenda kublock mpira. Ndio hii sasa nakuja na ile ya polisi versus biashara. Umeona nguvu ambayo Inonga amekuja nayo? Umeona nguvu ambayo Inonga alikuja, ya speed aliyokuja nayo?
Nimeiona.
Alikuja kwa nguvu kubwa. But hukatazwi kuja kwa kutumia nguvu ya ziada.
Naam.
Unachotakiwa ni kuhakikisha unaenda unaucheza mpira kwa namna ambayo huhatarishi usalama wa mwenzako.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Inonga kama kawaida yake, tackling master. Ingekuwa hapa Heritier anapiga shuti kwenda golini, ningesema hii, this would have been a better save kuliko ile ya Bangala.
Ya Bangala.
But hapa Makambo anamfinya Inonga apitilize.
Alikuwa na finya.
Sasa kilichofanyika baada ya Inonga kutanguliza mguu wake wa kulia kutaka kublock mpira, mguu wa kushoto ameubakiza nyuma. Ndio ujue ni beki mwenye akili kiasi gani.
Sawa, ameubakiza huu mguu nyuma, wakati Makambo anataka kumfinya yeye anauchukua ule mpira kwa mguu wa kushoto na anaendelea kuumiliki. Hakuhatarisha usalama wa Heritier Makambo, yeye alideal na kuchukua ule mpira.
Naam.
Mimi nikaja nikasikia kuna mtu alikuwa anasema kwamba
Inonga
Inonga aliruka kwa kutumia miguu miwili.
wanaita mikasi ile,
To me, hapana, hii ilikuwa ni save moja bora, tunaweza tukaipa ndio save.
kitu ambacho sio sawa. Okay, ukiweka na ile ya Bangala ile utapata wakati mgumu sana kuamua ipi hiyo ya kwanza.
Nimeshaamua ile ilikuwa ni kama Bangala asingecheza ule mpira, Kibu alikuwa directly anafunga.
Ya kwanza ni ipi? Anafunga.
Huyu ilikuwa bado alikuwa afunge. Kwa hiyo hii itakuwa save namba 2 kwangu.
Kwani apigi mguu wa kushoto huyo?
Anapiga mguu wa kushoto, lakini si alishamfinya nani? Alimfinya Inonga, si ndio
Amefinya baada ya kumuona ndo anakuja. Asingekuja alikuwa anapeleka tu.
lakini aliamua kupiga chenga.
Kwa sababu kaona kuna vumbi linakuja hapa mbele hapo.
Kwa hiyo yes, akaamua kupiga chenga, ndio maana hii kwangu mimi inakuwa namba 2.
Ikatokea hivi ya. Hii namba 2.
Yes, namba 2.
Mimi nitachukua muda kidogo kuweza kuangalia ipi moja, ipi mbili, lakini zote ni bonge la save kusema kweli. Yeah.
Obviously.
Yeah. Iko vizuri.
Niseme tu kitu kimoja, niendelee kuwapongeza waamuzi ambayo wamechezesha hizi mechi nani za watani wa jadi.
Za watani wa jadi.
Tuna dakika ngapi?
Dakika zilizobaki dakika kama 1.5 hivi. Maana muda umekwisha.
Leo tumetumia muda mwingi sana Sheikh.
Tumetumia muda vizuri, hatujatumia muda mwingi bwana. Tumetumia muda vizuri. Tumeenda vizuri.
Nashukuru kaka.
Na matokeo yote yameenda sawa. Basi tunasema sisi hatuna la ziada katika kipyenga cha mwisho. Mwenzangu ni Osman Kazi, mimi ni Omar Katanga.
Aga basi.
Usiku mwema.